Kwa mimi ninavyoona, cha kwanza ni marafiki ambao tunakuwa nao hapa chuoni. Ukiangalia background ya wengi wanakotoka na wanataka kuja huku kuja kusoma, wana fake maisha. Kwa akifake maisha na akiwa na marafiki ambao pia wana fake maisha, unaweza kumsababishia kufikia hiyo hatua. Kwa sababu gani? Labda mfano mimi nimetoka kwenye familia ambao mazingira sio mazuri sana kifedha. Nikikutana na marafiki zangu na wenyewe wako vile vile, au kuna rafiki ametoka kwenye familia nzuri, lakini kwa namna ambavyo atafanya vile vitendo vyake, labda anakuonyesha I have a boyfriend, ananitunza sijui nini, lakini usipojicommit unaweza ukawa na huyo rafiki akakupelekea na wewe ukawa na boyfriend ambao mwisho wa siku mnakutana, inatokea kitendo cha nini, unapata mimba. Then ukishapata mimba, kinachofuata sasa, wengi wao wanakataliwa, wanaacha masomo, ndo habari inaishia hapo.
Je, katika kipindi chako cha miaka 3 kuwa chuoni umeshawahi kushuhudia vitu kama hivyo au mkasa mbalimbali kuhusu watu kupata mimba za vyuoni, labda kuacha masomo?
Ya, nimeshuhudia ni zaidi ya wawili wameacha masomo, wengine kabisa wanachukua hatua ya kutoa hiyo mimba, bahati mbaya na yeye Mungu anamchukua. Kwa hiyo hivyo ni matokeo ambayo yanatokea hapa chuoni. Kwa sasa hivi wanafunzi wanaona kama ni kawaida, lakini yana madhara makubwa sana.
Tungependa kujua, je, ni nini uelewa wako kuhusu mtu akiingia chuoni akawa mjamzito, labda unakionaje hicho kitu upande wako wewe? Kwa sababu haikatazwi kwamba utasimamisha masomo, lakini kwa upande wako wewe unakionaje?
Kwa upande wangu mimi naona kwanza ni willing, yani ni willing ya mtu mwenyewe amependa au unaweza kukuta labda hajapenda, lakini ninachoona sana sana ni kwa sababu kuna yani tunapewa sana uhuru, alafu wengine labda wametoka kwenye familia ambazo alikuwa under control, yani chini ya usimamizi. Kwa hiyo bila mzazi, bila fulani, yeye hatoenda. Kwa hiyo unakuta tuko free, kuna magrupu, unaona tunakutana na watu mbalimbali, kuna vishawishi.
Je, nini maoni yako wewe kwa wanafunzi wengine wa kike? Kwa jinsi ulivyoona au changamoto aliyopata yule mwenzetu, nini maoni yako?
Mimi maoni yangu ni kuwa kama unajua yani we mwenyewe binafsi na mwenza wako hamko tayari kupata mtoto kwa muda huu, naona ni vyema mfocus kwanza na kitu kimoja kuliko kuharibu future yako kwenye mambo mengine.